Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala, kituo kikubwa kabisa pale ambapo ndio kinashughulika kubeba mizigo mingi, makasha mengi, lakini sehemu ambapo wanafanyiwa matengenezo ya vichwa vya treni na mambo mengine. Ataanzisha rasmi safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Mnafahamu kulikuwa na majaribio kadhaa yamefanyika ya kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda vizuri, na tarehe 31 ndio Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi kuashiria kwamba sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo. Lakini katika eneo lile vile vile Mheshimiwa Rais anapozindua bandari kavu, mnafahamu anazindua rasmi pia nchi yetu imeshatoa maeneo kwa nchi zile ambazo zinaunganishwa na barabara, wanasema land linked countries. Tumewapa maeneo pale kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji. Tutakuwa pale pale kuna bandari kavu ya wenzetu wa DR Congo, Zambia, Rwanda, Burundi, Malawi, Zimbabwe, Uganda, South Sudan au Sudani ya Kusini. Lakini taarifa zilizopo vile vile kuna wenzetu wa Sudani na Somalia wameonyesha nia nao kuweza kupata maeneo pale kwa ajili ya kuhakikisha na wenyewe wanakuwa na bandari kavu za nchi zao. Ya Kwala atapata nafasi ya kupokea mabehewa 160 ya mita geji, hii reli ya sasa hivi, reli ya kati. Kuna mabehewa yaliyokarabatiwa 20, lakini kuna mabehewa mapya kabisa yaliyonunuliwa na serikali 100. Kuna mengine tumekarabatiwa na wenzetu wa Shirika la Chakula Duniani, na lingine tumekarabatiwa na Wakala wa Uwezeshaji wa Ushoroba wa Kati, hayo 40 na 60. Kwa hiyo ataweza pia kupokea mabehewa ya kwa ajili ya reli ya kati au mita gauge 160. Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa hapo eneo la Kwala, mnafahamu kuna kongani kubwa sana ya Kwala ambapo inatarajia kuwa na viwanda 250. Mpaka sasa tayari viwanda 7 vinafanya kazi na vingine 5 viko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi. Kwa pale atakuwa na tukio la uzinduzi rasmi la kuweka jiwe la msingi. Ataweka jiwe la msingi kwenye kongani hiyo ya Kwala ambao ni kongani kubwa kabisa katika nchi yetu. Na tunatarajia sasa, kwa sababu inafikika na huduma zote za maji, umeme na usafiri wa barabara na reli ipo, viwanda pale vitaongezeka kwa wingi sana. Tunatarajia kuwa na ugeni wa mawaziri kutoka nchi mbalimbali kama ambavyo nimewaeleza, wawakilishi, mawaziri, mabalozi, nchi zote ambazo ni wadau wa eneo lile. Kwa hiyo unaona tukio letu tumepata heshima, tutapata wageni wa kimataifa pia.